Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 7.0 katika vipimo vya Richter limesababisha vifo vya takriban watu 13 na kuwajeruhi kadhaa kwenye mkoa ulio kusini mashariki mwa nchi ya Sichuan. Tetemeko hilo lilikumba eneo lisilo na watu kusini mwa mkoa wa Sichuan. Baadhi ya ripoti zinasema kuwa huenda idadi ya waliokufa ikaongezeka, kitovu cha tetemeko hilo likiwa eneo lililo maarufu kwa watalii. Mkoa wa Sichuan unakumbwa na matetemeko mengi. Zaidi ya watu 70,000 waliuawa wakati wa tetemeko lililokumba eneo hilo mwaka 2008. Picha zilionyesha majengo ikiwemo hoteli huko Jianzhou, moja ya sehemu asilia iliyo maarufu sana. Mmiliki mmoja wa hoteli alisema kuwa tetemeko hilo lilikuwa na nguvu kuliko lile la mwaka 2008. Tume ya Taifa inayohusika na majanga nchini China ilinukuu shirika la habari la AFP likisema kuwa hadi watu 100 wameuawa na nyumba 130,000 kuharibiwa. Hii ni Yetu TV.